Toka, nasema toka. Moto, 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 moto. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina, twende, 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 twende kwa jina la Yesu. Nasema toka, toka. Toka kwa jina la Yesu.
Nimetiwa maji.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Naachia moto. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Twende. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutoka. Anza kutoka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya, toka. Achia. Achia maisha ya Dominic. Achia maisha ya Rebeka. Achia maisha ya huyu mama. Kwa jina la Yesu Kristo.
Rebeka wa kwangu.
Rebeka wa kwako unampeleka wapi?
Nimekaa kwenye kichwa chake miaka mingi.
Sasa leo ndio mwisho wako.
Ndio nalipua moyo wake.
Wewe unalipua moyo wake. Leo nasema kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, achia kwa jina la Yesu. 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 Twende, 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 twende kwa jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu. Twende. Twende kwa jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu. Twende kwa jina. Toka. Piga kelele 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 toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo wa ukoo. Inua mikono yako juu. Nasema asante kwa kunifungua, kwa kunitetea, kunipigania vita. Adui zangu wote hawana na nguvu tena juu ya maisha yangu, hawana na nguvu tena juu ya biashara zangu. Katika jina la Yesu, mimi nimepona, nimefunguliwa, mimi ni mzima. Na kushangilia Bwana, anza kushangilia Bwana. Amen. Naomba uketi. Ni Samueli wa kwanza 17 na mstari ule wa 31 mpaka 35. Hapa tunaona Daudi walipokuja kurarua kondoo wa baba yangu, mimi nilikwenda nikamkamata simba na nikamnyang'anya kondoo nikamwokoa. Na baada ya kumwokoa, mara kwa mara alipokuwa anataka kunishambulia, nilimkamata simba na nikamchana. Na nimefanya hivyo mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliniokoa kwenye kucha la simba na dubu, kwa hiyo hata huyu Mfilisti pia hali yake itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajaribu kumupa pia picha ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kumwambia kwamba mimi pia nina historia. Mimi pia nina viwango vya imani, pia nina viwango na hatua nazotembea nazo na Mungu. Lazima maisha yako uwe na viwango. Lazima maisha yako uwe na hatua, uwe na historia, ueleze na wewe watu kwamba katika mlima huu nilikuwa napanda hapa nafanya siku 7. Unajua Mungu anapenda watu wanaotembea naye katika viwango. Hapana kuwa Mkristo wa kukaa tu ndege. Unakaa zako tu. Maombi hawezi kuomba, hawezi kutangaza injili, hawezi kushuhudia, lakini unasubiri miujiza. Tulifundisha hapa ya kwamba hatutakiwi tusubiri miujiza tukiwa mbali. Eti tunamwomba Mungu ajibu maombi yetu. Mungu yuko kule, sisi tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe andaa kwanza historia yako. Hata kama ilikuwa mbaya, watu wanajua ile mbaya. Waambie kwamba nimeshabadilisha, sina na ile tu. Nimeshakuwa na nzuri. Amen. Mimi nilikuwa nafunzwa sana kwenye mitaa yetu. Watu walikuwa wananishangaa. Siku moja leo nimeshika Biblia. Na hubiri, watu wanakuja. Ushakuwa kama muuni kabisa, naambia nimebadilika. Kabla ya kuanza kuhubiri kwanza nikawaangalia nikasema jamani nimeshabadilika. Sasa watu wakiniangalia fulani huyu wananishangaa, nimeshabadilika jamani. Ulibadilikia wapi? Na si nilitokaka nikaenda, nimetembea na Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetembea kwenye milima, tumetembea kwenye majangwa mpaka Zambia, tumepanda kwenye milima mpaka tumekuja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nakwambia historia yako uwe nayo.
Hiyo historia ndio itakupeleka kwenye viwango vingine vya imani. Amen. Kuna mtu mwingine tunataka tumsome, Eliya. Tusome katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari ule wa 9 mpaka 12.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9 mpaka 12. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Amen.
Amen. Sasa nifuate vizuri kwa makini nikueleze. Nataka kuongea kuhusu kwa wale wanaoandika andika namna gani tunakwenda kwenye viwango vipya vya imani. Nimeongea tu kuhusu viwango vya imani. Daudi ametembeaje na Mungu? Lakini na wewe nataka nikwambie hivi viwango vinakuja namna gani? Amen. Katika Waamuzi huu wa kwanza 17:9 mpaka 12 tunaona Mungu anataka kumtendea Eliya muujiza. Eliya alikuwa amepata shida na mfalme Ahabu kwa sababu alizuia mvua kwa miaka 3. Kwa hiyo akapata changamoto akakimbia. Mungu akamwambia toka pale, kimbia, nitatuma kunguru atakuja kukupa chakula. Eliya akakimbia, lakini maisha yake yakaonekana anapitia changamoto nyingi sana na shida, lakini anakimbia akiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwagiza Eliya, nenda katika Sarefati, kuna mwanamke mmoja mjane nimemwagiza atakulisha. Na Eliya akatoka akaenda katika mji wa Sarefati. Alipofika huko akamkuta mwanamke mjane akiwa anaokota kuni, akamwomba maji. Alipokwenda kumletea maji akamwambia nipe na kipande cha mkate nile. Huyu mwanamke akaanza kumweleza maisha yake yanayohusiana na masuala ya chakula, akaanza kumpa profile. Usifikiri ya kwamba mimi ni tajiri wa namna mmoja au nyingine. Akaanza kumweleza sina na kitu cha kuweza kukupa, sababu nilicho nacho kitanifaa mimi na mwanangu. Hata kuni yenyewe ni mbili, maana yake ni kichache. Nitakwenda kuunga chakula, tutakula mimi na mwanangu, na baada ya kula tunafanyaje? Tumekufa. Hiyo ndio picha ambayo alikuwa nayo, anakula chakula hivi kesho afe, kwa sababu hakuweza kutegemea kwamba baada ya kesho ataishi. Maisha yake yalikuwa yameishia kwenye chakula. Inawezekana na wewe maisha yako yameishia kwenye chakula. Inawezekana watu wengine hapo kwa ajili ya chakula wanaweza kaua watu wengine. Lakini mwanamke akasema nikila mimi nitakufa. Lakini Eliya akamwambia kwamba kwanza nipe mimi nile. Haleluya. Kwa sababu Mungu alimwagiza mwanamke, mwanamke akatii. Haleluya. Acha nikwambie, viwango vya imani na historia ya maisha yetu itabadilika na endapo tutakuwa na roho wa kutii. Halo, lazima tujue kumtii Mungu. Haleluya. Mtu mwingine Naamani. Tutasoma katika Wafalme.
Naanzia ule mstari wa kwanza, kitabu cha Wafalme wa Pili 5, kuanzia mstari wa kwanza pale. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda tena. Alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja Kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Ishi hapo, soma 9 hadi 11 tu.
Nasoma mstari wake wa 9 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Amen.
Kitu kingine kinachofanya kwamba mtu aende kwenye viwango vingine vya imani na kutengeneza historia nzuri ya maisha yake ni kumtii mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujua kwanza umuhimu wa mtumishi wa Mungu na kutii maneno ya mtumishi wa Mungu anayoyasema. Lazima ujue kwamba mchungaji wako ni mtumishi wa Mungu. Sema amen. Kuna watu wako makanisani hawaamini hata wachungaji. Kuna watu wako makanisani hawaamini watumishi wao. Kwa sababu gani? Anamwamini tu anapokuwa madhabahuni, anapohubiri. Lakini anapokuagiza kitu usifanye au fanya, hawezi ukatii. Watu wengi wamezuia baraka zao, wamezuia kabisa miujiza kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliambiwa na wao hawakufanya. Unapokataa kufanya, maana yake haujamwamini aliyesema. Unapokataa kufanya, maana yake haujaamini kilichosema. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi hata unajua unaweza ukatoka tukapuzia. Unapuzia kwa sababu gani? Haujaamini. Lakini ukiamini utatii. Ukitii utasubiri na itafanyika. Sasa Naamani alikuwa anaumwa, alikuwa na ukoma. Kwa kuwa alikuwa ni mkuu wa jeshi aliyeletea kabisa taifa lake ushindi. Alikuwa walipopigana na wana wa Israeli, walikuwa wamemchukua msichana mmoja mateka, wakamleta akawa mfanyakazi ndani. Lakini msichana akagundua ya kwamba mfalme huyu mkuu wangu, bwana wangu anasumbuliwa na ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma hauishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na mtu ambaye ni mwizi, amezaliwa anaiba, anakuwa kuiba, mzinzi, ameurithi roho ya uzinzi, aweze akapona. Hata mpeleke hospitali aina gani aweze akapona. Kuna magonjwa ambayo hawezi kuponya mahospitalini. Yapo. Uongo, unadanganya na mali ambapo hapana faida. Unateta mpaka mtu ambaye haumjui. Kwa sababu gani? Umerithi. Unahitaji kuja kanisani. Unahitaji kuja kwa Yesu. Ili upate kupona unatakiwa muamini mtumishi wa Mungu. Sasa huyu bwana alikuwa na ugonjwa ambao hauponyeki. Alichofanya sasa nini? Ule binti akamwambia, kuna mtumishi wa Mungu Elisha katika nchi yangu. Ungeenda huko laiti ungepona. Akasema basi twende. Akachukua farasi, akachukua vitu vyake, akachukua walinzi, akachukua mazawadi, akaelekea huko. Alipofika kwa Elisha, akatuma ujumbe mwambia kwamba Naamani yuko hapo getini amekuja kukuona. Tumetoka kupambana kupigana nao vita. Akampiga mfalme kule, unamtuma kuna shida gani huku? Akamwambia hajaja hapa kisiasa wala hajatumwa na serikali. Amekuja hapa kibinafsi. Tatizo lake nini? Ana ugonjwa wa ukoma. Anataka umwombee. Kumbe ni ugonjwa. Na yeye Elisha akatuma mtumishi wake, nenda mwambie, enda katika mto Yordani akajimwage kule mara 7. Aya. Jamaa aliposikia tu kwamba amemwambia aende mto Yordani akajimwage kule mara 7, akakasirika. Jamani, imani iliyokutoa nyumbani ikakuleta hapa, ikakufanya ukasirike na kuhubiri, alafu utegemee kupona.
Acha nikwambie, hata kama wewe una pepo wa urithi anayekusumbua,